Hii ni Ranci TV na leo tumetembelea katika Wizara ya Kilimo ya Bodi ya Korosho hapa nchini Tanzania mwaka 2025. Langu jina ni Steven Bruno na leo katika wizara hii tumekuja hapa kuzungumza na wajasiriamali, lakini tutakuja kuzungumza na wadau wa Bodi ya Korosho hapa kuweza kujua mambo gani ambayo wameandaa katika msimu huu wa 88 mwaka huu wa 2025. Ranci TV tunapewa nguvu na Ranci Safari ambao hawa ni waandaaji wa safari mbalimbali za kiutalii, lakini pia ni watengenezaji wa documentary tofauti tofauti. Unayo nafasi ya kuwatembelea katika mitandao yao mbalimbali ya kijamii ambayo ni Instagram, Facebook, lakini pamoja na mtandao wa YouTube. Lakini pia Ranci Safari wanakwambia feel the nature. Twende ndani tukajione. Hii ni Ranci TV na siku ya leo tuko hapa mkoani Morogoro katika maadhimisho ya 88 na tumepita katika bodi ya korosho nchini Tanzania katika maadhimisho haya ambayo yanafanyika hapa mkoani Morogoro. Takriban mikoa mitano ambayo ipo hapa kwa ajili ya ushiriki huu, na tumepita hapa na tumekutana na mmoja kati ya wajasiriamali ambao wapo katika banda hili kwa ajili ya kufanya au kuangalia the way ambavyo anaweza akaendeleza mtaji wake katika biashara hii ambayo anaifanya ya korosho. Twende tukamtambue anaitwa nani na ataenda kuzungumza mengi kwa siku ya leo. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Habiba Idi Kimanta. Mimi ni mjasiriamali mdogo wa usindikaji wa korosho. Pia ninasoma sheria mwaka wa pili katika Chuo cha Tumaini.
Chuo cha Tumaini. Kumbe wewe ni msomi pia.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana, tuko hapa na msomi anafanya biashara, ni mjasiriamali lakini pia ni msomi. Ni kitu gani ambacho kimekufanya uweze kuingia katika biashara hii ya korosho?
Kitu ambacho kimenipeleka mimi kufanya biashara hii ya korosho ni kuona wabanguaji wadogo wakipata shida katika soko la korosho. Kwa hiyo nikaona bora na mimi nitangaze, nionyeshe thamani ya zao la korosho. Mimi ni mnufaikaji wa bodi wa huduma zinazotolewa na bodi ya korosho. Ndio maana nipo katika banda lao bila kulipa chochote ili kutangaza masoko.
Ni mara ngapi sasa unashiriki katika maadhimisho ya 88?
Kuanzia 2022, maanake biashara nimeanza 2023. Kwa hiyo nilipopata go ahead ya 2022 ndio nilipoanza kuja Nane Nane.
Lakini kitu ambacho kimenishangaza, kozi ambayo unasomea na eneo ambalo umeingia kama vimekuwa different sana. Kwako unawashauri vipi na vijana ambao wanasomea kozi zingine lakini umeamua kuingia katika masuala mazima ya ujasiriamali?
Kuhusu elimu, elimu ina nafasi yake na biashara pia ina nafasi yake. Huwezi ukafanya biashara bila kuwa na elimu. Kwa hiyo vijana wenzangu na washauri kwamba kusoma sio tu kutoboa. Unaweza ukawa na kitega uchumi chako cha pembeni, aidha ni kuuza bidhaa yoyote au labda kulima au kufanya chochote. Kwa hiyo elimu yangu na biashara yangu sio vya kuwashtua watu katika.
Sawa, katika banda hili la bodi ya korosho ambalo umeweza kuweka bidhaa zako kama mjasiriamali ambaye mmoja na wanufaika. Ni manufaa gani ambayo unayapata au faida zipi ambazo umezipata mpaka sasa hivi katika kitu ambacho umekuja nacho hapa katika hili banda la korosho?
Faida nilizopata kutoka bodi ya korosho katika hili banda, wanakuja wateja, unawaachia namba za simu, kwa hiyo unakuta wengine wanatoa oda zao. Hivyo.
Ni hicho tu. Hamna kingine ambacho umenufaika zaidi ya hapo, kujuana na watu.
Kujuana na watu it's obvious, lazima ujuane na watu nini. Kwa hiyo katika kujuana nako ndipo unapopata soko.
Sawa, kumekuwa na changamoto kubwa sana hapa nchini haswa kwenye masuala mazima ya ubanguaji wa korosho. Je, wewe unatumia njia ya asili ama una kiwanda kadogodogo ambako pia unakatumia katika ubanguaji wako wa korosho?
Mimi tunatumia, maana siwezi nikasema mimi kwa sababu mimi huwa siko peke yangu.
Hauko peke yako.
Tunatumia njia za asili katika kubangua korosho.
Njia za asili. Hamna changamoto kubwa ambayo inaweza ikajitokeza kwa sababu kwenye njia za asili wanasema korosho nyingi huwa zinaungua pia na mambo kama hivyo.
Changamoto zipo, lazima yani kuungua ni sawa. Pia katika changamoto zetu hizo za ubanguaji wa korosho tunajitahidi kwa uwezo wetu, kwa sababu hiyo ndo maisha yetu, lazima tujitahidi ili tuweze kubangua vizuri, japo ni kwa hiyo njia za asili.
Hauoni kwamba kuna haja sasa ya kuweza kupata mashine ambazo zinaweza zikakusaidia wewe kuweza kubangua korosho? Umejaribu kufanya
Kipato ni kidogo. Kwa hiyo kwa malengo yangu mimi ni kufungua kiwanda kidogo katika ubanguaji wa korosho ili ziletwe mashine kutoka SIDO zitusaidie wabanguaji tutoke katika ile ubanguaji wa asili kuja kwenye ubanguaji wa kisasa, kwa sababu maisha ya sasa ni teknolojia. Zile white ni hazijakaangwa, lakini zile za brown zimekaangwa, na ndio maana tunaandika white kwa sababu ni nyeupe, yani baada ya kubanguliwa zimeanikwa tukazipaki, na zile tumezikaanga kwa mafuta, ndio maana zinaitwa brown. Unaweza kuwa imeandikwa roasted, tuseme ni roasted.
Biashara yako hasa inapatikana maeneo gani?
Biashara yangu inapatikana Dar es Salaam, lakini Tandahimba ndiko source ya hiyo biashara.
Wewe Tandahimba ndiko ambako ndio hilo shamba ambalo na korosho zako zote zinatoka shambani kwenu au hamna sehemu zingine ambako unaweza kuzinunua?
Tunanunua pia kwa hawa wakulima wadogo wadogo, kwa sababu hekari moja au mashamba ya familia hayatoshi. Kwa lazima tuwape faida na wao wenzetu wakulima wadogo wadogo.
Na korosho una eneo maalum ambalo unauza ama kuna wafanyabiashara ambao wamekuwa wanakutafuta kwa ajili ya kuwapelekea ili uweze kuuza?
Kwa sasa nauzia watu wa kawaida wadogo wadogo, lakini waga tunapita masupermarket katika kuwasambazia. Naomba nilete bidhaa zangu hapa, wakikubali unazipeleka. Changamoto ni masoko tu, kama ninavyosema kwamba wafanyabiashara wakubwa mpaka kuja kuniona inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo hawa wadogo wadogo ndio wanaonisogeza mimi katika hii biashara.
Je, brand gani ambayo unaitumia ambayo itakutambulisha kwamba mtu akishika korosho yako hata kama ameikuta supermarket dukani akajua huyu ni mtu fulani ama bado?
Brand tunatengeneza kidogo kidogo. Pia katika brand, katika package yangu nimeandika jina la kampuni, namba za simu, mahali watakaponipata. Kwa hiyo mtu akiwa mtumiaji wa korosho akishika bidhaa zangu anaelewa kabisa hii na korosho nimetoka wapi na jinsi ya kunipata. 06 15 42 60 33.
Bado Ranci TV tupo katika banda hili hili la korosho, na sasa hivi tupo na mama hapa ambaye tumetoka kuzungumza na binti yake, ameweza kumsapoti kwa mambo ya kibiashara zaidi.
Tumemsapoti binti yangu kwa sababu sasa hivi ajira ni ngumu, na sisi tuna mashamba ya enzi na enzi. Nikisema nimuache mjini akae bila kufuatilia masuala ya shamba, mashamba yetu yatapotea. Sasa yeye kama msomi tumemwonyesha kwamba atakiwa korosho zilimwe, zibanguliwe na aziuze. Kwa hiyo ni rahisi kupata masoko ya nje kuliko sie tunayelima na kuuzia maghala. Pia kumwelekeza biashara inavyofanyika na jinsi ya kusevu pesa. Sije akawa anauza korosho anaenda kula chips kuku. Kwa hiyo anauza, anasevu pesa zake ili baada ya siku mtaji wake ukue, naye awe na maisha kama watu wengine, sio kutegemea ajira peke yake. Hata akiajiriwa atakuwa na biashara zake zingine ambazo zitamsaidia. Biashara ndio ya kwako, kazi ya uajiriwa.
Bado tunaendelea na mazungumzo na baadhi ya wadau ambao wapo katika banda hili la bodi ya korosho hapa nchini Tanzania. Maadhimisho ya 8 bado yanaendelea kufana na mambo yapo mengi kweli kweli. Bwana, habari yako kwanza?
Salama salama.
Mzima kabisa.
Nashukuru ni mzima wa afya kabisa. Ndiyo.
Basi mtazamaji anatamani kujua jina lako ni nani na wewe hapa upo kama nani?
Majina yangu ni Azaria Niko Sanga. Ya niko hapa kwenye banda la Bodi ya Korosho Tanzania kama muoneshaji na pia ni afisa wa Bodi ya Korosho Tanzania.
Afisa wa bodi ya korosho hapa nchini Tanzania, ni mara ya ngapi sasa umeshiriki katika maadhimisho haya ya 8 8?
Tunashiriki mara kwa mara na huwa tunaenda katika kanda mbalimbali, isipokuwa kwa mwaka huu mimi niko kanda ya Mashariki ambapo maonesho yanafanyika katika mkoa huu wa Morogoro.
Ambazo mnaziweka kama bodi ya korosho nchini Tanzania kuhakikisha mkoa huu nao pia unaweza kuibuka au unaendelea katika zao hili la korosho?
Tulianza 2022 uhamasishaji wa nguvu, japo zao hili limeanza muda mrefu kwa Korosho katika minada ambayo inasimamiwa na stakabadhi ya maghala ghalani, Bodi ya Korosho Tanzania pamoja na TMA. Umeona? Kwa hiyo tunaona nayo imeingia na tuna station kama tatu, tuna Malinyi, tuna Ulanga pale Kivukoni, lakini pia tuna hapa Morogoro mjini hapo Mafaa. Kwa hiyo tunakwenda kasi, tutegemee malengo yetu kuwa sawa na Tanga na tukaingia kwenye labda tukawa ni 6 bora au 5 bora. Yapo wengi ni elimu, lakini upatikanaji wa pembejeo kama madawa, na tunaendelea kuzifanyia kazi. Kwa hiyo kama sasa tumeshapeleka madawa kwa wakulima ambao wapo, lakini tumeshapeleka mbegu pamoja na tumehamasisha uzalishaji wa miche. Kama unavyoweza kuiona miche ambayo tunaionyesha hapa, tumeleta miche bora na tunataka izalishwe iende. Lakini pia tumeendelea kuwasaidia wale wanaokosa soko kupeleka kwenye masoko. Kama msimu uliopita zaidi ya bilioni 2 zimekwenda kwa wakulima. Bilioni 2 zimekwenda wapi? Kwa wakulima wa korosho. Hizo ni direct pesa zimeenda kwa upande wa mkoa wa Morogoro. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani wakulima wananufaika. Hapo hatujataja walionufaika sasa kupitia mnyororo huo, wapo wasafirishaji, wapo wavunaji, wapo mambo mengi ambayo yamefanyika hapo, watu wamenufaika. Lakini mkulima tu amepata kwa bilioni 1, unaweza kuona.
Sawa, wito wako kwa vijana ambao wanatoka mavyuoni, lakini pia kwa wananchi haswa kwa mkoa wa Morogoro, lakini kwa Tanzania kwa ujumla, kama nyinyi bodi ya korosho, unatoa wito gani kuelekea maadhimisho haya ya Nane Nane?
Sisi kama bodi ya korosho, kama unavyoweza kumuona pale kuna kijana ambaye ni mjasiriamali, tumeweza kuambatana naye. Bodi ya korosho inahamasisha uchakataji na ulaji wa korosho hapa nchini ili kuweza kukuza ajira na pato la Watanzania. Kwa hiyo bodi ya korosho inachangia pia wakati mwingine utoaji wa mashine kwenye vikundi za kubangulia korosho, umeona, lakini pia kutoa elimu pamoja na kusaidia masoko ya korosho. Kama unavyoweza kumuona kijana yuko hapa anatangaza bidhaa zake na hajachangia chochote, lakini kwenye banda letu la bodi ya korosho, na kuna watu wengi wanapita hapa kwa ajili ya kuona tunachokionyesha hapa kwenye banda la bodi ya korosho, wanafahamu bidhaa zake na anaweza akapata changamoto ya kuendelesha pia motisha ya kuendeleza biashara yake ya uchakataji wa korosho.
Na tumetoka kuzungumza na Habiba, mfanyabiashara wa korosho, lakini pia tumezungumza na mama yake mzazi ambaye pia ameweza kumsupport katika maadhimisho haya ya Nane Nane, lakini pia amezungumza na mmoja kati ya wawakilishi katika bodi hii ya korosho hapa nchini Tanzania. Wamezungumza mengi na tumejifunza mengi kuhusiana na biashara ya korosho kwa ujumla, faida zake na kila kitu ambacho unaweza kukifanya wewe kama kijana, lakini pia kama mzazi unaweza pia ukamsapoti kijana wako kwa ajili ya kufanya biashara hii katika zao hili la korosho. Moja kati ya zao ambalo ni maarufu, lakini pia linaweza kukuingizia kipato kikubwa katika maisha yako ya kila siku. Lakini pia nikukumbushe tu kauli ambayo nimeinukuu kutoka kwa mama. Anasema kazi ni ya mtu mwingine, lakini biashara ni ya kwako. Hii ni Ranci TV, tukutane wakati ujao. Mimi ni Steven Bruno.